Abu Yahya Njama anaomba kuuliza, mke aliolewa na mume ambaye wameishi na kuzaa watoto wawili, lakini mume akaugua kiasi cha kushindwa kufanya tendo la ndoa kwa miaka 2, na mke ni bado kijana. Je, huyu mke asubiri kwa muda gani au sheria inamtaka afanyeje? Na matibabu wamemaliza na hakuna mafanikio.
Alhamdulillah, Sheikh Mrisho, mimi naomba nasaha wanaume na mama ambayo wameoana katika maisha ya familia kwa wana katika dunia inatokea mtihani mbalimbali.
Mtihani na
Inawezekana mwanamke mara nyingine anapata ugonjwa hapa, yeye anasema mume wake anaumwa.
Ndio.
Kama yeye tufanye opposite, kama yeye anaumwa, tunamwambia mwanaume usimache mke wako, kaa naye, vumilia huyu mke wako, lazima uvumiliane. Sio tu wakati na mtu ana afya tu unamtaka, wakati mtu anaumwa unamtupa. Hii sio sahihi. Waislamu hawakubali. Na Uislamu na Qur'ani amesema Sheikh Mrisho, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mungu amejalia baina mke na mwanaume ni mapenzi, kisha sema wa rahma na huruma. Hata kama mapenzi imeisha, lakini Mungu anasema huruma abaki. Sasa tumwambie dada huyu, mwanamume wako anauma na wewe sema huwezi kuvumilia. Kwanza vumilia, mhurumie mume wako, na ugonjwa analeta Mungu. Na yule mwanamke, mwanaume kama mke wake anauma, na yeye amhurumie, amsaidie. Hiyo ya kwanza. Ya pili, kama mwanamke anasema hapana, mimi ni huyu jamaa ni ugonjwa wake kubwa na yeye hawezi kuvumilia, sheria hajaweka kiwango maalum, hakuna hadithi Mtume akaweka kiwango maalum. Hasib mimi nimesoma nasema, yani jinsi mimi nimesoma, inawezekana ipo mimi sijaona. Lakini ulama wanatumia sana kauli ya Umar Khattab radhiallahu anhu, hata kama Sheikh Mrisho hadithi hii au athari hii ni mbali, hahusiani mada, lakini tunaweza kutumia. Yuko mke mmoja zama ya Umar, mamake amepotea ghafla. Umar baada ya miaka 4 kampa ruksa aolewe. Umar anasema miaka mtu kapotea miaka 4, wala miaka 4 aende kwa kadhi avunje ile ndoa amwozeshe mume mwingine. Lakini kwa husu dada huyu, mimi naambia uvumiliane. Kama umeshinda na muda mrefu ipo na umeshinda na huyu jamaa hawezi kupona, sawa, sheria imekupa wewe uhuru kumwomba akupe talaka, uolewe na mume mwingine. Sheria hakulazimishi ukae naye, na sheria hajaweka kiwango maalum umvumilie. Kwa nini sheria anasema hivyo? Mtu na mtu inatofautiana, mtu na mtu inatofautiana.
Ndio.
Tumeelewa vizuri? Sasa kama yeye anaona ni ameshinda na ugonjwa huu jamaa naye muda mrefu na yeye binti mdogo, na anaona ataogopa kuingia maasi, basi aombe amache.
Sahihi, ni kweli.
Lakini hapa awali nimesema takiwa amhurumie, kama anamhurumia mamake amsaidie.
Sasa
Yani mwanamke kila mara yuko na Mungu na istighfar, mambo hii inapotea. Lakini kama mwanamke mume anaumwa na yeye anaangalia simu, anaangalia hivi, hii inasababisha kitu shetani mpaka anapata tamaa, hamu. Lakini kama yeye natakiwa amhurumie mume wake.
Sasa
Kama sisi vile vile tunaambia mwanaume huyu, kama mke wako atapata mgonjwa usitupe.
uwe naye.
Lakini yeye kama anasema ameshindwa na muda mrefu, anaogopa kuingia maasi, asiingie maasi, ambe talaka aolewe.
Naam, asante.